Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha tangia mwanzo mpaka leo kuweza kuwapa kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vipaumbele vyangu katika jimbo langu la Mchinga, kwanza kabla ya kutaja hivyo vipaumbele, nichukue fursa hii kuwashukuru wana Mchinga, kuwashukuru wa Tanzania, lakini kikubwa kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, ambacho kimeniweka hapa hatimaye kuweza kupeperusha bendera ya chama changu, Chama cha Mapinduzi. Jimbo la Mchinga lina changamoto zipo na mafanikio yapo, lakini kikubwa tutashughulikia changamoto zile zote ambazo zipo. Kuna changamoto ya maji, kuna changamoto ya elimu, kuna changamoto ya miundombinu, kuna changamoto ya nishati. Changamoto zipo nyingi, na ndio maana wabunge au wanamchinga wakaamua kunichagua Salma Rashid Kikwete ili niweze kuyasemea matatizo yao bungeni, hatimaye tuweze kuyatatua. Lakini ninaamini Chama cha Mapinduzi kimejipanga vizuri sana kutatua changamoto zilizopo katika nchi hii ya Tanzania, na changamoto hizo tutazitatua juu ya jemedari wetu Dr. John Pombe Magufuli. Naamini changamoto zote zinazojitokeza kama nilivyoziainisha pale mwanzo, kwa kushirikiana wananchi wa Mchinga na Watanzania kwa ujumla na mimi mbunge wao ambao ninawawakilisha bungeni, tutaweza kutatua changamoto mbali mbali. Lakini tunasema hakuna nchi ambayo ilijengwa kwa siku moja. Nchi ilijengwa hatua kwa hatua. Kulikuwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya kazi yake. Akaja Mzee Ali Hassan Mwinyi akafanya kazi yake. Akaja Mzee Benjamin William Mkapa akafanya kazi yake. Akaja Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akafanya kazi yake. Sasa hivi kuna Dr. John Pombe Magufuli amefanya kazi yake kipindi cha awamu iliyopita, na sasa hivi anamalizia kipindi cha miaka 5. Hatimaye, kwa sababu nchi yetu ni ya kidemokrasia, kuna mwingine atakayeingia na yeye atafanya kazi yake. Tunaamini kwamba na tunajua kwamba hata huyu tajiri mkubwa duniani Bill Gates ni tajiri, lakini hajamaliza changamoto zilizopo. Kwa hiyo na mimi kama mwakilishi wao ninaamini kuna mambo nitakayoyafanya. Sisemi kwamba tutayamaliza yote, lakini tutatatua changamoto za wananchi wa Mchinga. Hatimaye Mchinga kuchele, tuchape kazi, itaonekana. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawatakia kila laheri na mafanikio makubwa sana. Tumuombee sana Dr. John Pombe Magufuli, tujiombee sisi wa Tanzania. Tunahitaji nchi ya amani, upendo na utulivu. Inapokuwa amani, maendeleo yanaonekana. Kunapokuwa na utulivu, maendeleo yanaonekana. Kwa hiyo tukiwa na amani, utulivu na tukawa na mshikamano wote kwa pamoja, Tanzania ya uchumi wa kati itapiga hatua sana, na kulingana na kazi ambazo tumezifanya. Tunazungumzia Stiegler's Gorge, tunazungumzia Tanzania ya viwanda. Bila umeme wa uhakika viwanda havitawezekana. Kwa hiyo kwa kuwa tuna umeme wa uhakika, viwanda vitakuwepo na viwanda vitasaidia kuleta ajira kubwa kwa Watanzania, vile vile kuleta ajira kwa wanamchinga. Karibuni sana Mchinga yetu, muisemee Mchinga yetu, tunawategemea waandishi wa habari. Asanteni sana.